Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Leo hii tukiwa tunaangazia pesa na jinsi gani zinaweza kuathiri afya ya akili na saikolojia ya mtu binafsi. Ndani ya studio wataalamu wetu wanatueleza mengi tu na kutufunza mambo ambayo naona tukimaliza kipindi itakuwa tumejifunza mengi. Kabla ya kuendelea ndani ya studio, naarifiwa moja kwa moja tuende Narok. Mwanahabari wetu Ruben Mutochi ana wakazi kule ambao pia wanaendelea kuchangia huu mjadala. Kwako Ruben, kama unanipata kwa sasa.
Francis Waradho ni mkazi wa Narok. Pesa huwa ina affect saikolojia ya mtu, kwa sababu wakati mwingine unaona mtu wakati anakosa pesa, watu wengi wakikosa pesa wanakaa kama vichwa zimeruka. Ndio unasikia mtu alienda akabeba loan, akakuja akachotwa, akashikwa na depression, akatoka kwa ndoa. Tena huyu mtu tena akipata pesa, wakati hata umebeba hiyo loan, hiyo pesa umechukua, hiyo pesa tena inakutoa tena kwa boma yako. Ukiwa na pesa hata kwa nyumba huwezi ingia mapema, utaingia usiku. Hiyo pesa inakuweka moto safari saa yote, inakuweka mpaka pressure ya kupigana. Kwa hivyo pesa ni mzuri, lakini huwa ikiingia inaleta mambo hiyo, inabadilisha akili za watu.
Tumeona hadi na tumesikia watu wanauana, ila bibi ameua bwana ndo waachwe na mali. Mali na pesa inaharibu watu kiakili sana sana. Hata katika hawa viongozi wetu unapata mtu tu ameingia pale, wameona pesa, akiona ile pesa juu ni pesa hajaishika, anaanza tu kufikiria venye naweza ile pesa inaweza kuwa yangu. So hata hiyo kiongozi hawezi fanyia mtu mwenye alimchagua kazi. Akili yake inaanza tu kufikiria venye atafanya wizi, mambo kama hiyo.
Kuna ule mtu anapata pesa anafikiria kwenda kwa pombe. Kuna ule mtu tena anapata pesa anafikiria kwenda kwa wasichana venye atapata wasichana wengi. Na kuna ile mtu anachukua loan bila matarajio ya mahali yoyote atapeleka pesa, anataka aitumie vibaya. Sasa unakuta ule mtu juu alichukua loan na kupeleka kwa biashara, yeye alipeleka kukula. Sasa baadaye ndiye ana realize pesa alitumia vibaya na banki inamchota. Sasa huyo mtu ndio anaharibu akili sana, juu anashindwa kwenye atatoa hizo pesa. Lakini pesa ni mzuri.
Sema kama sasa nikipata kama mita 1 hivi na hata kama ni shamba hivi unajenga vitu kama hizo, una invest yani, naangalia hata kama ni biashara kidogo yenye unaweza fanya. Kijimesi unapata wengine wanaingia kama miadarati hivyo, unapata mwingine anaenda kupiga sherehe zake hivyo na warembo wake hivyo. Yaani tuambie, unaambia wapunguze kama hizo miadarati hizo, pombe, bangi, kuvuta bangi hizo. Unaambia tu wapunguze tu.
Na maoni yao ya wakazi wa Narok, naona watu wameelewa, wamekaa na pesa wameisoma mpaka wanaielewa vizuri. Lakini kuna kitu kimoja hapa ambacho amekizungumza, nadhani ni muhimu tukizungumzie, cha kuwa nikipata kama amesemaje mita 1 ama nusu, atakwenda atanunua shamba.
Mita moja.
Je, ni sawa kwa mtu kukimbilia kwenda kununua shamba wakati ambapo anapata ile pesa, ama angeifanyia kitu chengine ambacho pengine ingekuwa na natija zaidi?
Tuseme kuna jinsi nyingi sana za kuwekeza na inaweza kuwa ardhi ni mojawapo, lakini kuna watu wengi na tupo wengi tunapenda mashamba na hatuna plan, hatuna tutafanyia nini, tunaiweka pale, sijui tunaiona, sijui ya, watu wengine hata sio kungoja appreciate.
Tunataka i appreciate.
Tunazo nyingi, tukisikia ziko Malindi tunakimbia, tukisikia ni Isiolo tunakimbia, hata tuliambiwa Turkana na tukaenda pia. Alafu hata tukirudi kesho yake hata tuwezi kukumbuka ilikuwa mlima gani.
Unakumbuka Konza? Wakati wa Konza City.
Nimekuwa kwa hiyo barabara juzi, kila pahali kuna fence, gated community. Lazima tujiulize na kwa hii nchi mambo ya ardhi ni kitu sijui ilitutoka wapi na iko kwa historia yetu sana.
Ni Waafrika.
Manake hata ukiona kwa historia yetu pale tulipambana na wabeberu ilikuwa mambo ya ardhi na imetuingia sana, lakini kuna watu wengi wana ardhi hawatumii hata kidogo, haisaidii. Hiyo kimombo tunasema dead capital. Una zile hela, kama ungepata ushauri na ukae na mshauri kama ule alisema, nikipata mita 1, milioni 1, pengine kwa hali yaliyo hahitaji ardhi hata kidogo.
Na lazima tuanze kubadilisha mawazo. Kila mtu kipande kidogo, kipande kidogo, na hakuna chenye tunafanya. Sasa tumegawanya mashamba, ukiangalia hapa Kiambu, ukiangalia Kisii na kwingine, tumegawanya mpaka ile ardhi haiwezi tusaidia, hatuwezi kuuza chakula pale, kila mtu amekaa kila mahali. Lazima tubadilishe yale mambo, ndio tuanze kujiuliza kama sio ardhi ni nini ingine, na kuna jinsi nyingi, na napendelea hawa vijana wetu Gen Z wameanza kuelewa sio lazima ununue ardhi, hawanunui maploti kama wazazi wao. Wale wanasema hata shares ni afadhali. Kuna jinsi ingine unaweza kuwa una own property. Kuna kitu inaitwa REITs, kizungu sijui niseme nini, Real Estate Investment Trust. Unaweza kuwa kwa nyumba kubwa una kipande kidogo tu ndio chako kwenye yule nyumba. Kwa hivyo sio lazima, na ndio ni muhimu kuuliza ushauri na kuna wataalamu, mtaalamu atakusaidia. Tukipata na ugonjwa sio tunaenda kwa daktari, maanake hatujui ni nini. Ukipata kama hizo hela ni vizuri kuuliza ushauri, lakini vile mshauri na sasa hii alisema pesa inaletaka joto kwa mwili, na sana sana tunafanya tunaendelea bila kujua ni ile joto iko mwili, na pesa zikiisha kutakuwa tofauti. Na ndio kumekuwa na watu wamefanya research kwa Kenya, wameangalia wale watu wote ushida jackpot na nini, hela nyingi, hali yao hiyo inakuwa namna gani wakimaliza miaka 4. Na imepatikana wengi wanakuwa maskini zaidi ya pale walikuwa kama hawajapata hizi hela.
Kwa nini?
Because fikra zikubadilika. Ulitumia pesa na fikra ya kuwa hakuna pesa. Sasa unaona mtu hana pesa, amewin jackpot, amenunua magari matano. Gari tano ni za nini? Na zile sio investment, gari si investment. Bei yake itashuka kila siku. Ukitoa kwa show house, ulete kwako, uuze tena, imeshuka. So haukuhitaji hizo tano. Pengine kama ungepata ushauri uwekeze, ingekusaidia miaka mingi inayokuja. Kwa hivyo ningesema tusikimbilie kununua ardhi kama tuna sababu. Kama unataka kulima, siku hizi tumesema hata sio lazima ukue ardhi ni yako. Unaweza kodesha. Unaweza rent ardhi ulime, pengine utalima miaka 5 uachane na hiyo. Unajua kwa hiyo miaka 5 hata utakuwa umetumia thuluthi moja ya zile pesa ungetumia kununua. Kama unataka kuiona tu, basi sasa wewe hautusaidii hata kidogo, na ujisaidie hata pia wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta ushauri ndio tu wache kupata hiyo stress. Amepata mita moja, amenunua ardhi, hatumie ardhi, na kuna mahitaji mengine hakuangalia. Sasa hiyo ndio ingekuwa muhimu kutafuta ushauri ndio tupate hivyo. Hiyo ndio kazi tunafanya ya kufunza watu ndio watu waweze kuelewa, na watu wakielewa wanafanya maamuzi yanayostahili, na ile tulisema stress inapunguka na uhusiano inakuwa sawa sawa.
Sawa sawa. Kuna huu upande mwingine ambapo naarifiwa kwamba vijana siku hizi wanawekeza sana kwenye forex, eh?
Yeah.
Tutakuja tupazungumzie, lakini kabla tuendelee, nataka turudi kule nyuma katika yale makapu 7 ambayo tumeambiwa ni lazima tuhakikishe kwamba tumeyashughulikia. Pengine kwa mtazamo wako kama mwanasaikolojia, tukija katika kila kipengee cha pale pale tumeambiwa turudishe mkono kwa Mungu, tulipe kodi, tupigie mwili pole, kuna jamii, kuna familia. Iwapo hutafanya vile, ni athari gani ambazo zitakuja zitakupata kisaikolojia na pia zitaathiri afya yako ya akili?
Asante kwa hilo swali. Ningetaka kusema jambo la kwanza ni kujua kwa safari uko peke yako ya finance. Na ni vizuri kujua maybe isipokuwa Mungu peke yake, hao wengine hawana haja na wewe, wako na haja na chenye uko nacho.
Asante.
So ndio maana wakati unaendelea unajipata watu unapata marafiki wengi. Kama naweza kukupeleka kwa ile classes ya finance ambapo ni lazima ujue uko class gani. So kwa mambo ya Mungu sitaongelea sana mambo ya kutoa na kusaidia, hiyo iko sawa. Lakini ujue watu wengine. Kwanza nikwambie class ya kwanza, wakati uko na nothing, huna marafiki, maanake unasaidiwa. Kuna class nyingine inaitwa ya madeni mbaya mbaya, na hapo ndio watu wengi wako. Kuongea ukweli, watu wengi wako na madeni, na ningetaka kuambia mtazamaji kama uko na shida ya pesa ama madeni, ujue tuko wengi hapo eh. So relax, tuko wengi. Maana yake usione Hauko peke yako.
Hauko peke yako.
Wanaume na wamama tuko wengi hapo.
Lakini usiwaambie hivyo wakaona ni kitu ya kawaida waendelee kukopa.
Ile kitu sitaki
Ile kitu umezungumza nikapenda, ukasema hii safari ya kifedha uko peke yako.
Uko peke yako, yes.
Tuko wengi lakini kila mtu atakabiliana nalo peke yake.
Kabisa. So wakati uko na katika hali ya madeni, na ni vizuri kujua madeni, si madeni yote mabaya. Kuna yule alikopa akapeleka mama hospitali, kuna yule alikopa akalipa school fees, kuna yule alikopa kwa maana na ikatimiza yenye alikuwa anataka kufanya. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kujisamehea.
Ya kwamba makosa umefanya, kama ulikopa pesa ukatumia vibaya, ujisamehe, na pia ujue brain yetu imeumbwa in a way that hai attract problem kama magnet. So lazima uchukue shida uweke ndani ya brain yako ndio ikupee solution. Kama hujaweka haiko. Nikielezea zaidi ni kusema nimekuja kuona kuna watu wako na deni kama 100,000, 100K, lakini halipi hii deni, lakini amekuwa akichangia hapa, anachangia hapa, anaweza tumia 200,000 lakini halipi madeni. Yeye anasaidia watu wengine lakini hajisaidii. Jambo lingine so katika hiyo hali ni kujua uko na madeni na kujua uliyapataje na kuangalia makosa ulifanya na ujisamehe mwenyewe, ndio usijilaumu, usione kama uko guilty. Hiyo class ingine inaitwa financial crisis. Ile mambo ya financial crisis nayo huwa inakujia hapa. Huyu ni yule mtu anapata mshahara lakini haitoshi. Kama anapata 50,000 lakini anapata mahitaji yake ni 70,000. So hapo ndio unaona ako na deficit kila mwezi, ako na deficit, so yeye haitoshi. Huyo pia naye usingizi, mambo ya anxiety na depression. Kuna vitu mbili kwa hali ya maisha inakuanga ya kwamba Yes.
Ngoja kidogo. Naarifiwa kwa